Naye ameeleza kwamba kwenye miaka 60 iliyopita Korea ilikuwa nchi maskini kuliko nchi zote duniani. Lakini leo Korea ni matajiri. Kikubwa walichokifanya ni commitment yao ya kufanya kazi, lakini walipiga vita rushwa kama ambavyo sisi tumeanza, lakini waliamua pia kuendeleza elimu na infrastructure. Amenihakikishia kwamba hatua tunazozichukua sasa hivi zitaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zitakazokuwa zimeendelea sana katika dunia hii. Amesema mwanzo huwa ni mgumu na saa nyingine watu watalalamika, lakini ukweli watakuja kuona baadaye, kama ambavyo wao sasa hivi wanauona ukweli katika nchi ya Korea ambayo imeendelea sana na inaendelea kuwa nchi ya mfano katika dunia hii. Nimemshukuru kwenye hilo na ametoa ofa kwa Watanzania katika exchange program za kwenda kuchukua elimu kule, na hilo tumemshukuru.